Hivi sasa tuko katika maandalizi ya kuandaa mwongozo wa namna jiji la Dar es Salaam litakavyokuwa. Dar es Salaam Metropolitan City, kama yalivyo majiji ya Singapore, Philippines na majiji mengine. Hizi ni ndoto za rais wetu Dr. Samia. Uliona jiji la Dar es Salaam linabadilika kabisa. Mradi wa kuendeleza bonde la Msimbazi ni mradi ambao Rais Samia yeye mwenyewe ameuasisi na ametukabidhi zaidi ya bilioni 400 kwenda kuimarisha kingo za mto Msimbazi, kwenda kujenga na kuimarisha barabara ya Jangwani, ikiwa ni pamoja na daraja la Jangwani, liwe daraja la kisasa kabisa kupata kutokea nchini. Rais tayari ametukabidhi zaidi ya bilioni 400, na tukasema mradi huu ambao ndani yake kuna zaidi ya hekta 57, tunataka tujenge mji wa kisasa hasa katika eneo hili, kuanzia Pugu mpaka unapoingia maeneo ya Oysterbay. Mradi wa kisasa kabisa. Tumekwisha lipa fidia kwa wale wote waliokuwa wakiishi maeneo yale. Lakini nipongeze klabu ya Yanga kwa kuchagua option ya pili kama alivyosema rais wa klabu ya Yanga. Hongereni sana. Tumepokea maombi kama ofisi ya rais na tumeridhia kuyachakata kutokana na mwongozo utakaopatikana katika mwendelezo wa eneo hili la Jangwani. Umesikia hiyo engineer? Tumepokea maombi na tumeridhia kuyaingiza katika mpango wa uendelezaji wa eneo hili la Jangwani. Hivyo, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tumekubali kupokea mpango wa uendelezaji wa eneo ambalo mmeliomba kutokana na vigezo ambavyo Ofisi ya Rais TAMISEMI itawapatia. Mpango huu utatokana na michoro na vigezo ambavyo tutawapatia na tutawapa time frame ya utekelezaji wa mpango huu. Mkishindwa tutawanyang'anya, kwa sababu hofu yetu kubwa tusiridhie alafu tukafanya kitu cha kituko pale. Nataka niwaambie wazi kabisa, tutawapa muda wa kuwapima na kuwajaribu. Mkishindwa tutawanyang'anya.
TV3, TV3, game on.